Wewe boya, alafu uniambie kitu, alafu unanichukulia poa. Mimi nimekuja kistaarabu tukiungwana kwa sababu na mshikaji wangu nini ile baridi barafu katulia. Alafu unaletea mapepe. Mimi nakukataa kichwa.
Sasa vitu kama hivyo mbwembwe ni vya kuongea katika mazingira ya kawaida.
Mume wangu hapana, umezidi jamani. Hivi kweli kila siku mimi nile mboga za majani jamani? Ka hapana aisee, mimi nimechoka.
Yaani sitaki mwanamke yeyote.
Wewe unanicheat wewe.
Hizi kazi mimi siziwezi. Na ni kweli. Wewe ni mvivu sana kwenye kufanya kazi. Sasa nimekutafutia ule mshangazi angalau uweze kunini kusimamia baadhi ya mambo yako yaweze kukaa sawa.
Shida ni moja tu, kwa unapenda kuishi maisha ya kukalili. Yaani kwa kuwa fulani alikuumiza unahisi kila mtu atakuumiza. Mimi Zaburi nina huruka yangu. Zaburi mimi nina tabia zangu.
Yule mwanamke mimi ananitesa. Kwa mtu unayempenda utamsikiliza, lakini yeye kila ninapoenda kukaa mimi na yeye yuko hapo hapo. Nikikaa kidogo ananipigia simu. Nikifanya hivi, yani ananitesa kabisa, yani ananichanganya. Yani sometimes asinikute naongea na mtu yoyote, hata akinikuta naongea na mwanamume muda mwingine. Yani nataka muda wote tukae mimi na yeye tu. Sasa inawezekana vipi?
Siwezi Zubeda wangu, mimi siwezi.
Ukipata pesa mimi nitakuja, wala hamna shida. Wewe tafuta hizo pesa ambazo unaziona kila siku Mungu atakupa. Endelea kumwomba Mungu wako akupe hizo pesa. Mimi nitarudi hapa nyumbani kwako. Lakini kuvumilia kukaa hapa nimeshindwa Faisal, nimeshindwa. Siwezi baba, siwezi. Sawa?
Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu mimi uko wapi? Kwa unahisi kuwa mimi sikupendi. Sasa basi, mimi nilichokiona ili nisikusumbue na nisisumbue uvungu wa moyo wako, naomba niache.